Karibu katika sehemu ya nne ya mkasa wa kweli uliotokea huko nchini Kenya, ulioandikwa na Salum Stika na kusimuliwa nami bin Nasib. Mkasa unaitwa Yaliyonikumba kwa siku chache katika kazi yangu ya kulinda monchwali. Tuendelee katika sehemu hii ya nne. Kuja kufumbua macho, nilikuwa nimelala katika kitanda ambacho sikupata tabu kung'amua kwamba nipo ndani ya chumba cha hospitalini pale. Nilitaka kujaribu kuvuta kumbukumbu, ila nilipokelewa na maumivu makali sana ya kichwa, hivyo nikashindwa kukumbuka. Pembeni yangu alikuwepo mke wangu ambaye alifurahi baada ya kuniona mumewe nimefumbua macho. Baadaye kidogo daktari alikuja akasema nilipatwa tu na mshtuko, hivyo niruhusiwa nielekee nyumbani ambako nilimweleza mke wangu kile nilichokutana nacho. Pia nilimwambia wazi wazi tena kwa msisitizo ya kwamba kazi basi, kwa mazingira yale sitofanya tena, siwezi. Mke wangu alinitizama kwa macho ya upole. Nilitamani nitizame pembeni, lakini ilinifanya nimtazame zaidi. Akasema, lakini mume wangu, tutakula nini? Watoto watavaa nini? Ada utalipa nini? Jitahidi kuvumilia. Nilikwambia toka siku ya kwanza mume wangu, utazoea tu. Kila mara mke wangu aliponipa moyo, ikanilazimu kujikaza, ikanilazimu kuendelea na kazi hii. Kesho yake nilirejea kazini kama kawaida, ikiwa ni siku yangu ya tano toka nianze kazi hii ya kulinda maiti monchwari. Mwenzangu wakati ananikabidhi lindo, kuna kitu akaniambia, Bwana Josefu, hii kazi si ngumu. Ukitoa hofu pindi uingiapo katika wodi ya maiti, unapaswa kuichukulia kama umeingia wodi ya kawaida. Wale maiti waone kama watu wa kawaida. Kingine, mzee mwenzangu, haya matukio unayoyaona si wewe tu unayaona, hata mimi pia. Ile inapaswa ulipokee kikawaida tu, eh? Kuna makubwa tena ya kuogofya zaidi ya haya, haswa usiku, ila ukizoea hayakupi tabu. Kingine ndugu yangu, uende kwa mtaalamu. Nitakupa namba ya huyu mganga, yupo Nakuru. Jumatatu si unaingia usiku? Ni kama nilimeza mate hivi, na kama lilikuwa ni jambo geni kusikia ninaingia usiku. Nikajikaza, nikatikisa kichwa kuafiki. Akaendelea, basi itakupasa uende, basi itakupasa uende, atakupa dawa itakayokutoa hofu. Mbona hii kazi utaiona ya kawaida tu na utafurahia maisha yako yote, mzee mwenzangu. Mlinzi mwenzangu akanipa hizo namba za huyo mganga, akaniaga. Punde akaingia mbunge fulani, sitomtaja jina. Alikuja na vitanda kadhaa vya maiti, maana maiti walikuwa wakilazwa chini. Baada ya kuvigawa, wakati anaondoka akahitaji kuongea na mimi chemba. Sikuamini wala sikujua kama ipo siku ningekuja kuongea na mbunge yoyote, achia mbali kushikana naye mkono nilikokuwa na kuota. Alinipa pole kwa kazi niifanyayo, na mwisho akaomba namba zangu. Nilistuka, ila alinitoa hofu, akasema nisijali, ni kawaida tu, kuna jambo fulani atahitaji nimsaidie, na nikikubali litakuwa na mafanikio mazuri tu kwangu na maisha yatakuwa mtelemko. Aliniachia maswali kichwani nikijiuliza ni jambo gani hilo, maana jambo hili hakunieleza kwa wakati huo, ila aliondoka akiniachia kibunda ambacho kwa pesa za Kitanzania ni sawa na 65,000, fedha ambazo toka kustafu kwangu kazi ya ualimu nilishasahau kuzishika. Mwisho akaondoka na msafara wake. Nakumbuka wale wahudumu wanne wafanya usafi kule ndani.
Wa kike wawili na wa kiume wawili. Nurse Magdalena pamoja na mimi tukashika tenda ya kuvifunga vile vitanda. Tuliwahamishia maiti upande mmoja wote, kisha tukaanza kufunga upande mmoja. Siku hiyo mpaka nakabidhi lindo usiku, nilitoka na fedha nyingi sana. Sikuwa mchoyo na mlinzi mwenzangu. Nilimpa ile 35,000, yaani naye alifurahi pia. Nilimweleza lile nililoambiwa na mbunge. Hapo ndo nikapata staajabu baada ya mwenzangu mlinzi yule kusema, huyu itakuwa anataka lale na maiti. Rafiki yangu, umetajirika, ushindwe mwenyewe kujenga sasa. Njia ya mteremko ya maisha ndio hiyo inakunyemelea. Nilishtuka kusikia vile. Si kwamba sikuwa na wazo lile, la, ila kuhakikishiwa na mwenzangu ilinitia hofu zaidi. Ila mwenzangu alinitoa hofu, akaniambia bahati huwa haiji mara mbili, hivyo usije ukaitupa, usije ukalitupa fuko la dhahabu kwa kutegemea kuokota tena. Basi niliondoka siku hiyo, japo nilikuwa na furaha. Nilimweleza mke wangu kuja kwa mbunge na tenda tuliyoipata, ila swala la kuchukua namba zangu mbunge yule sikumwambia. Hata ile taarifa ya kwamba kuna jambo anataka nimsaidie sikumweleza. Nililifanya jambo hili kuwa siri kubwa kwangu, nikifuata ushauri wa mlinzi mwenzangu. Si kila jambo unapaswa kusimulia watu. Kawaida huwa simfichi jambo mke wangu, ila hili nilijikuta siku ile nikilimezea. Nilimweleza ushauri niliopewa na mwenzangu kuelekea huko Nakuru kwa mganga mashuhuri ambaye anatajwa kuwatoa watu hofu wanaofanya kazi kama ya kwangu. Siku hiyo ikapita. Hatimaye siku ya sita nikaingia kazini. Nakumbuka ilikuwa ni weekend, Jumamosi. Sasa nikiwa nimekaa sehemu yangu pembeni kidogo na mlango, ghafla nikasikia minong'ono ndani. Safari hii sikutaka kujishughulisha na kile ninachokisikia, wala sikutamani hata kuchungulia kutazama nini kinaendelea katika wodi hii ya maiti. Kama wasemavyo Waswahili, masikio yangu nikaweka pamba, ila kwangu yalikuwa ni zaidi ya pamba, nadhani niliweka nta. Minong'ono ghafla, vicheko vikasikika. Yaani ilikuwa ni misiri ya watu waliokaa barazani wakizungumza mazungumzo yao. Ajabu, ghafla nikasikia kishindo kikubwa kikidondoka. Hapa sasa ukimya wa kutokuchungulia ukanitoka, ikanibidi niingie ndani kutazama kile kilichoanguka. Nini ni ajabu, niliukuta mwili wa maiti ukiwa umedondoka chini. Niliduaa nikijiuliza, maiti hana uhai, hawezi hata kujisogeza. Sasa huyu amedondokaje kutoka pale juu? Nikasema hapa, nikisema niondoke nikamuite daktari, yatanikuta yale yaliyonikuta siku ile. Nikijiambia nitakaporudi nitamkuta amerejea kwenye nafasi yake pale pale juu. Nikapiga namba ya Magdalena, alipokea. Nikamwambia kuna maiti imeanguka. Akashangaa, maiti imeanguka? Imeangukaje? Mbona unanistaajabisha we babu? Nikamwelezea pia, hakutaka kuniamini. Nikamwambia aje aone. Baada ya taarifa, Nurse Magdalena akakata simu. Kitendo cha kukata simu, pale pale niliumuona maiti yule akiinuka na kurudi alipokuwepo. Si kwamba alikaa kitako au kusimama, la, ilikuwa ni misiri ya anayevutwa na sumaku kutoka kwenye sakafu kurudi kwenye sehemu yake aliyokuwepo. Nilibaki nimeduaa, nikapoteza ujasiri. Sikuamini nikionacho. Ninaota, wazimu au ni nini? Nilifikicha macho yangu na kutikisa kichwa changu nikihisi pengine kile nikionacho ni ndoto. Nilibaki katika hali ile ya mshangao mpaka Nurse Magdalena aliponishtua kwa sauti yake ya ukali akizungumza. Yuko wapi huyo maiti aliyedondoka? Nikajikuta naropoka kama mwehu asiye na akili. Kashapanda juu. Kapanda juu? Kapanda juu kivipi? Mbona sikuelewi mzee?
Una mauzauza wewe. Ilinipasa nifungue ukurasa wa kusimulia kile nilichokiona. Ajabu kwa Nesi Magdalena akaanza kucheka, kisha akasema, muombe mlinzi mwenzako akupeleke kwa mtaalamu. Nikaguna nikimkazia macho na kumuuliza, ina maana na wewe unajua kwamba kuna mauzauza katika chumba hiki? Nesi akanitazama kisha akaniambia nifuate. Nikamfuata, tukafika mpaka katika sehemu iliyolazwa maiti ile iliyodondoka. Akaifunua. Alikuwa ni kijana apataye umri wa miaka 25 hivi. Kisha akamshika sikio, akasoma jina lililoandikwa katika kitanda chake, akaliita jina lile mara tatu: John, John, John. Ghafla yule maiti akafumbua macho. Je, nini kitajiri? Usikose sehemu ya 5 ya mkasa huu uitwao Yaliyonikumba Siku Chache za Kulinda Maiti Mochwari. Imeandikwa na Salum Stika, imetiwa sauti na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0625 995872. Usiache kulike na comment yako.